Hey yo, what's up my guys, what's up my people, how you doing? Leo tunaongea kuhusu umuhimu wa Visa card au Mastercard katika safari unazozifanya za kimataifa. Yaani kuhakikisha kwamba pesa zako ziko salama baada ya wewe kutoka kwenye mataifa uliyoyatembelea na kufanya malipo kwa njia ya Mastercard au Visa card. Kadi ziko nyingi, lakini nitaongelea hizi kadi mbili, maana ndizo ambazo zimeonyesha ushindani mkubwa sana kwa miaka mingi kimataifa kwa habari ya online transaction. Kwa hiyo karibu sana ArrivalTV, kama ndo unanitazama kwa mara ya kwanza, mimi naitwa Mwanakwetu ArrivalTV. Tafadhali sana subscribe, like, comment video hii ili iweze kusambaa kabisa na kuwafikia watu wengi kadri iwezekanavyo. Jambo la msingi la kuzingatia ni nini? Tuko TikTok kwa jina la Arrival, tuko Instagram kwa jina la ArrivalTV, lakini pia kule Twitter tunapatikana kama ArrivalTV. Ukitembelea mitandao hii, kama wewe ni msafiri au ni mtu ambaye unatamani kusafiri au kwenda popote pale duniani, utajikuta kwamba kuna vitu utajifunza na one of the days vitakusaidia. So bila kupoteza muda, tuende moja kwa moja kwenye mada ya leo. Leo nazungumza kuhusu Visa card au Mastercard. Unapokuwa nchi za nje umeshafanya malipo. Kumbuka nilishazungumza jinsi ya kuenda benki kuempower hizo kadi ziweze kufanya, lakini pia jinsi ya kuiconnect hiyo kadi na mitandao mbalimbali ya malipo ya online. Sasa basi leo nataka nikupe kwanza taarifa ifuatayo. Cha kwanza, Visa card hii haikuanza kama Visa card, ilianza kama kadi ya kulipia malipo katika nchi ya Marekani miaka mingi sana. Ni kuanzia mwaka 1958, kuanzia mwaka 1958. Na nataka uelewe kwamba huu ni mfumo wa kifedha wa kusafirisha fedha kama vile ilivyo mifumo mingine ya electronic. Kwa hiyo Visa card ni mtandao unao link benki na benki, lakini pia ni mtandao ambao automatically unabadilisha currency. Kwa mfano, wewe umeweka pesa zako za shilingi Tanzania kwenye benki yako ya Tanzania, lakini ukienda Uingereza ukatumia Visa card, hiyo Visa card inakuvutia pesa kutoka Uingereza, sio pesa za Tanzania, ni pesa za Uingereza. Nini kinafanya haya yote? Ni system ambayo imetengenezwa au mtandao uliotengenezwa unaooperate kwenye hizi kadi zinazoitwa Visa card. Kinachofanyika ni kwamba benki yako ina mkataba wa kutumia huduma za Visa card, kwa sababu hizo Visa card pamoja na kuwa uko kwenye nchi uliopo, hiyo Visa card unayoitumia sio ya nchi hiyo, hiyo huduma sio ya nchi hiyo. Ndiyo, juu ya benki yako inaweza ikawa imeandikwa jina la benki yako, siwezi kutaja kwa sababu benki yako hawajanipa hata mia kuwataja. Sasa unaweza ukakuta imeandikwa sijui nini nini Visa card, sijui nini nini Visa card, lakini kinachotokea ni kwamba benki wao wana mkataba na hao watu wenye network ya Visa card kwa ajili ya kufanya transaction za kimtandao za online kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo Visa card kiufupi ni mtandao unaowezesha transaction zifanyike online, yani kubadilisha kutoka benki moja kwenda benki nyingine, lakini kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, kutoka benki kwenda benki nyingine. Yani benki na benki wana mkataba kwamba kupitia Visa card pesa zinaweza zikaruhusiwa zikaenda kwenye benki nyingine. Pointi yangu leo ni kwamba baada ya kutoka kwenye nchi uliotembelea na kufanya malipo online, ukisharudi kwenye nchi yako na kuendelea na maisha yako ya kawaida, vipi kuhusu usalama wa pesa zako? Maana tayari umeshatumia hii kadi kwenye mataifa mbalimbali. Usalama wa pesa zako ukoje? Naomba ufahamu mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, katika mataifa yaliyoendelea ambayo kila kitu kinafanyika almost, yani malipo mengi yanafanyika online, utagundua kwamba kadi yako itakuwa imezurura sana kwenye mitambo mbalimbali. Sasa kuna baadhi ya sehemu nitakutajia, kwa mfano baadhi ya supermarket kubwa, na nitatolea mfano nchi za Ulaya lakini pia nchi ya Marekani. Nikupe mfano wa Marekani. Kwa mfano Marekani kuna hizi supermarket kubwa kama Target, kama Walmart, kama Home Depot na vitu kama hivyo. Unapokuwa mteja wa hapo mara kwa mara, hata wao pia wanazo kadi kama hizi za malipo, lakini shida ni kwamba hauwezi ukazitumia hizi kadi nje na hiyo supermarket. Ndio maana hata kwenye benki yako pia wana kadi yao na wao ambayo inaweza kutumika tu kwenye ATM za kwao tu. Lakini Visa card na Mastercard ndio kadi ambazo zinaweza kutumika nje ya mabenki yote, na hazikuwa zinaitwa Visa card, unaona, wala hazikuwa zinaitwa Mastercard, kwamba zilitafutwa jina, zilikuwa zinaitwa majina ambayo ni individual kulingana na matumizi ya eneo husika, lakini walipotaka kuextend service kwenda mataifa mbalimbali, ndio maana wakaita Visa card, kwamba unaweza ukaitumia in any nation. Lakini hata benki yako nayo ina kadi ambayo saa nyingine haitumiki kwenye mabenki mengine, haitumiki kwenye ATM nyingine, inatumika kwenye ATM ya benki yako tu peke yake. Sasa basi, kwa mfano unapoenda sehemu kama Marekani, ukaenda store ama ukaenda maduka kama Target ama Walmart na vitu kama vile, na wao wana kadi zao, na mi of course ninayo hata mojawapo ya kadi ya Target hapa nilipo. Hiyo kadi ya Target ni kwamba wanakuwekea credit au unaweka pesa umo, kwa unakuwa unatumia as a regular customer, as a regular customer. Hivyo hivyo kwenye hizi Visa card kuna baadhi ya taasisi aidha mahoteli au mabenki au ma supermarket ambayo tayari amesha build system kwa ajili ya wateja wake, na hapo ndipo tatizo linapoanzia ambalo mimi limenikuta. Umenielewa vizuri? Kumbuka video nazo kuelekeza mimi au vitu ninavyokuambia mimi ni vitu ambavyo mimi aidha vimenikuta au vimepitia kwa rafiki yangu au nimepata uhakika kwamba hichi kitu kimetokea, na kama kimetokea, kazi yangu mimi, nina familia yangu kubwa ya wanakwetu, familia yangu kubwa ya ArrivalTV, ambao nisingependa upite nilikopita au ndugu yangu alikopita. Kimsingi ni kwamba tunapeana taarifa ili kwamba yani kujaribu kuokoa kile ambacho pengine wewe ungepitia. Kwa hiyo hata hivyo ni kuombe kwamba kama una scenario yoyote ambayo umeipitia kisafari kinini nini na unaona ni vyema watu wengine wajue, you can share the information to just trying to help other people not to go where you've been going through. Alright? Sasa basi, kinachotokea ni kwamba unapoenda kwenye hizi store wanakuambia can we keep your card? Sasa kama hujui maana ya hili swali utasema yes you can keep. Of course lina maana kwamba kesho ukija tena kwenye store, kwenye duka, ni kwamba kadi yako una swap kirahisi, hauhitaji tena kuanza kuingiza my information kwa sababu you already a regular customer of such a service. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo intention yao ni hiyo. Sasa kuna baadhi ya scenario ambazo zikitokea yatakupata yaliyonipata mimi hapa nilipo sasa hivi, ambapo I'm about to tell you. Naomba usiondoke, endelea kuangalia hii video, lakini kama huja subscribe sijui unasubiri nini. Na ninashukuru kwa wanao subscribe, nashukuru kwa wale ambao wana return viewers, yani walikuwa ni watu wangu kitambo wakatoka, lakini wana return, they watching, they giving the challenge, challenge inakuwa kama inavyotakiwa kukua. Kwa hiyo basi tatizo linaanzia hapa. Umeenda kwenye hoteli au umeenda kwenye duka la kubwa la kununua vitu kwa kutumia kadi yako ya benki ya Visa card au Mastercard, maana hizi kadi zote zinafanya kazi za kufanana. Then taarifa zako zikahifadhiwa umo, na bahati mbaya ikatokea kilichotokea. Kwa mfano mimi kilichotokea ni nini? Nimeingia hoteli nikawa nimetoa Visa card. Nilipotoa Visa card, gharama niliyokuwa nadaiwa kwenye hoteli ilikuwa ni kubwa kuliko pesa iliyopo kwenye hiyo actual card ambayo nimeipresent. Kwa hiyo ikawa imeandika kitu kime decline. Ku decline maana yake ni kwamba pesa haipo ya kutosha kulipia huduma ambayo unatakiwa kulipia. Sasa basi nilichokifanya ni nini? Kadi imeshaingizwa kwenye system ya hoteli, kwa sababu unapoenda hotelini labda unakaa siku 5, hawawezi kuingiza hiyo kadi wakaicancel siku hiyo hiyo kabla huja check out, kwa sababu mfumo wako wa malipo unatokana na hiyo kadi. Kwa hiyo ili waicancel hiyo kadi ni mpaka pale siku ile una check out ndo wana cancel hiyo kadi. Lakini kuna baadhi ya hoteli ambazo hazicancel kwa sababu you become a member of those hotels, chains of hotels. Hoteli nyingi ambazo ni 5 star zina chains of hotel. Kwa mfano zungumza hoteli kama Marriott, utakuta Marriott, utakuta Westin, utakuta Ambassador, utakuta Four Seasons, utakuta whatever Omni. Hizi ni hoteli ambazo ni hoteli ambazo 5 star, lakini ziko kwenye chain moja. Kwa hiyo unaweza ukashangaa umeingia Marriott, Marriott sijui iko wapi, nyingine sijui iko wapi, nyingine. It's a command of chain. Sasa basi Ukiwa memba wa kwao kuna some benefit ambazo unaweza ukapata. Kwa hiyo wanachokifanya hawa watu wa hoteli wanaweza kukuuliza, can we keep your card? Ili nini? Rekodi zako za transactions zinakuwepo, inakuwa rahisi. Sasa kilichonitokea mimi ambacho nataka uelewe namna ya kufanya ili sikutokee wewe mwingine ni kwamba nilipoingia kwenye hiyo hotel Marekani, kadi niliyoitoa ya Visa card ilikuwa imedecline kulingana na malipo ambayo nitakiwa kulipa. Kwa hiyo basi nikatoa kadi nyingine tena ambayo haija decline. Lakini kumbuka ile iliyokuwa imedecline na yenyewe imeshaseviwa kwenye system, na bahati mbaya ama nzuri yule mhudumu wa hoteli hakuicancel ile kadi namba A ili namba B ikawa active. Kwa hiyo kumbe nikawa ni kadi zangu zote mbili ziko active kwenye mfumo wa hoteli. Na kinachofanyika ni nini? Ukishai command mtandao wa Visa kwamba hii kadi inadaiwa, huu mtandao unakuwa unachunga tu hiyo benki yako ambayo una hiyo kadi, kwamba siku ukiweka mzigo hapo wa fedha zinazotakiwa kwa mujibu wa deni ulokuwa nalo, hii Visa inachukua hiyo hela inampelekea yule mtu. Umeelewa hapo mambo yanapoanza mwanakwetu? Sasa mambo ndo hapo yanapoanza kuwa ndivyo sivyo, na wewe umeshatoka kwenye nchi ya watu, umesharudi kwenu. Bahati mbaya sana wewe sio mzoefu wa kutunza taarifa, ulipewa risiti ya ile hoteli, ulipewa risiti ya ile duka, ukalitupilia mbali. Kwa hiyo huna taarifa zozote, huelewi nini ufanye uwapate hawa watu. Bahati mbaya hata kimombo labda hakipandi, bahati mbaya lugha ya hiyo nchi haipandi, na umeshatoka na bado wanakata pesa zako. Hivi unaponitazama, kuna baadhi ya watu pesa zenu bado zinakatwa na service ambazo mmezifanya, either online umezilipia vitu, lakini pesa zako bado zinaenda. Kwa nini zinaenda? Kosa la kwanza sio la benki yako, ni kwamba unapofanya subscription, unapo subscribe kadi yako kwenye malipo ya online, inakuwa ni wewe Visa. Visa kazi yake inawasiliana na benki yako, inachomoa hela kwenye benki yako, inampelekea yule ambaye wewe umenunua huduma kwake. Kwa saa nyingine hata benki yako inashindwa kukulinda. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu tayari kuna makubaliano ya wewe uko nayo na masuala ya transaction za online. Sasa basi, jambo la kuzingatia ni kwamba ikitokea umeenda nchi fulani na hiyo nchi ukawa unatumia sana kadi yako ya benki, hakikisha kama hauna mpango wa kukaa kwenye nchi kwa muda mrefu, hakikisha kwenye hizo sehemu unazotumia kadi yako ya benki wasisave hiyo information. Yaani ukishalipa tu wa cancel information kwenye system ya kwao. Okay? Na especially kama utatumia kadi ikasema ime decline. Ikisema ime decline ina maana kwamba inaweza ikakuandikia deni la hicho kitu ulichokifanya. Ni bora kwa mfano kama ukilipa pap up na hiyo kadi ikawa iko sawa, haina shida. Lakini ikishasema ime decline au service been renewed, kwa mfano wale mnaonunua vifurushi vya mitandao labda ya dating site, umenunua service fulani ambayo kila mwezi app, umenunua app ambayo kila mwezi lazima uilipie. Kuna sehemu ambayo inasema hivi paying every month. Kwa hiyo wewe ukishakliki hapo bila kujua, wewe unapita haraka haraka, si una haraka mwana kwetu na wai zako mahali, kumbe utajipata kwamba kila mwezi hela zako zinakatwa, zinakatwa, zinakatwa. Huelewi, hujui. Kila unapoenda kuangalia salio, salio limeshuka, salio limeshuka. Kumbe kuna mitandao au kuna mavisa card yanayochukua hela zako bila wewe kujua. Sasa basi, mimi kwa mfano, nakupa mfano. Jana nimeenda kuchukua bank statement. Jana nimeenda kuchukua bank statement. Nilishangaa sana. Kwa nini nilishangaa? Kwa sababu hii hoteli nimekaa mwaka jana, ilikuwa ni tarehe 28 mpaka tarehe 6. Ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 11 mpaka tarehe 6 mwezi wa 12. Nimekaa hoteli moja. Kumbe wameendelea kunikata kwenye ile kadi. Yaani ile kadi kwamba kila nikiweka hela wanachukua, kila nikiweka hela wanachukua, kila nikiweka hela wanachukua. Unajua nimekuja kuona jana nikashangaa sana. Na ndio maana leo ninakusanua wewe mwenzangu, kwa sababu of course mimi nimeshawapigia simu warudishe pesa zangu zote walizozikata toka that time. Na si hela kidogo, kwa sababu kumbuka kwamba hizi ni hoteli ambazo ni 5 star na ni hoteli za Kimarekani. Kwa hiyo unaelewa standard yake ya bei ni kubwa. Sasa wamekuwa kila nikiweka hela wanachukua. Mwisho wa siku sasa jana napo wamechukua. Na kuja kuangalia deni ambalo wananidai zaidi ya milioni 3 wananidai.
Kwa hiyo ina maana kwamba kila nikiweka hela lazima wachukue, kila nikiweka kwenye lazima wachukue, lakini ukweli ni kwamba hawanidai. Nilipoondoka kwenye hiyo hotel, nilipo check out, nilicheck out na receipt zote ninazo, kwa sababu tayari nilikuwa nimesha submit kadi nyingine. Lakini ile kadi ya kwanza kwa sababu ilikuwa ime decline na iko kwenye mfumo wao, system ya Visa inajua kwamba mimi nadaiwa na hiyo hoteli. Kumbe sidaiwi na hiyo hoteli, nilikwisha lipa na hawakuni cancel, hawakuondoa hiyo kadi kwenye mfumo wa hoteli. Mimi naitwa Mwanakwetu. Leo nazungumza umuhimu wa kadi mbili zinazoitwa Visa card na Mastercard. Unapoenda nchi za nje kuanza kulipia malipo, kuna vitu vya kuzingatia. Jambo la kwanza, ukiulizwa kwamba can we save this card, sema no, kwa sababu ukisema ndio maanake ni kwamba kwenye mfumo wa hicho kitu ulichokinunua hiyo kadi itakuwepo, na kuna uwezekano wa wewe kupoteza pesa zako hata baada ya wewe kutoka kwenye hiyo nchi. Ndicho kilichonitokea mimi, ya kwamba nimekaa hoteli mwezi wa 11 mwaka jana mpaka leo bado wananikata pesa kwenye kadi ambayo ilikuwa ime decline. Kwa hiyo ina maana kila ukiweka pesa wanazichukua, kwa sababu taarifa bado zipo humo. Jambo la pili, ukinunua huduma yote online, make sure kwamba unakuwa na unacheki zile policy za manunuzi ya kimtandao. Mimi ninachojaribu kufanya ni jaribu kulinda pesa zako, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimejitolea kukusaidia kwenye masuala ya kimataifa. Haya yote ninayozungumza mimi sio vitu local, hivi ni vitu vya kimataifa, hivi ni vitu ambavyo ni international standard things, sio vitu vya kawaida. Ukiwa kwenye nchi yako sio rahisi kutokea vitu kama hivyo. Of course inaweza ikatokea, lakini sio rahisi kama ambavyo umesafiri na kwenda kwenye mataifa mengine ya watu. Mimi naitwa Mwanakwetu Arrival. Asante kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na kama bado hujasubscribe kwenye channel yangu ya YouTube, na kukaribisha sana uweze kujoin na familia ya watu wetu wa ArrivalTV. But kama uko TikTok, thank you so much for my TikTok people. Thank you for my Instagram people. Kwenye Instagram tunatumia arrival.tv na TikTok tunatumia ArrivalTV, Twitter tunatumia ArrivalTV. So mambo ya kuzingatia ni nini? Make sure unapotoka kwenye nchi hiyo, cancel hizo description zote ambazo ulikuwa unazitumia kule ulipokuwepo. Ukifanya hivyo, hiyo itakusaidia sana kuhakikisha kwamba pesa zako zinakuwa salama. Kumbuka Visa card ni mitandao iliyoanzishwa kwa ajili ya kufanya transaction za online, lakini haimilikiwi na benki yako. Benki yako yenyewe ina mkataba ya kuwalipa watu wa Visa. Kinachofanyika, ukinunua kitu kwenye benki hii, Visa hiyo inawasiliana na watu wa benki yako, wana transfer hiyo fedha inaenda kwenye akaunti nyingine ambayo ndiyo inayopaswa kulipiwa hiyo fedha. Siku ya leo nimekusanua kuhusu Visa card na Mastercard, namna ya kumake sure kwamba transaction zako za online zinakuwa salama hata baada ya kurudi. Sasa hivi hapa mimi tayari niko kwenye nimekuwa victim kwamba nimekuwa nakatwa hela wakati sipaswi kukatwa hela. Kwa hiyo sasa hivi kazi iliyopo ni ku make sure kwamba zile hela zinarudi. Sasa I don't know kama zitarudi ama hazitarudi, lakini already nimeshajifunza in a hard way. So you don't need to go those way because I've been there before and I'm trying to let you know that you need to be very, very careful. I love you so much all. See you.